Ona mazingira haya, niko katika karibu na kiwanda cha Urafiki, kiwanda kikuu cha Urafiki kama unavyoona kwa mbali. Hiki ni kiwanda ambacho kimeweka historia ya Tanzania na kiwanda ni cha muda mrefu sana kinachoonyesha urafiki wa Tanzania na China. Ndio maana unakiona hichi kiwanda. Hiki kiwanda ni cha muda mrefu sana na kiwanda ambacho kinaifanya Tanzania na China iendelee kuwa na urafiki. Kama unavyojua Wachina ni watu ambao wanajenga sana mabarabara na nini, na ndio maana Wachina wamekuwa marafiki zetu kwa sababu ya hichi kiwanda unavyokiona hapa. Hichi kiwanda kinaitwa kiwanda cha Urafiki cha China. Hapa napoongea niko live hapa maeneo ya Urafiki karibu na kituo cha polisi kama unavyoona kwa mbali. Umeona bwana. Kwa hiyo wewe Mtanzania mahali popote ulipo, nimejaribu kufika katika mazingira haya ambayo ni mazingira ya Urafiki. Naelekea Big Brother. Kama unavyoona kwa mbali kuna magari kama ya BM Coach, unaona kuna Travel Partner, magari yanapaki huku. Huku ndo abiria ambapo wanakuja kuchukuliwa wanaenda mikoani, lakini pale Mbezi huwa wanapita kwa ajili ya kuonyesha kwamba kuenda kwa ajili ya kuonyesha kwamba stendi kuu na kulia kwa ajili ya kulipa. Mbezi Luis ni lango kuu la kutoka, lakini magari mengi yanapaki huku kwa ajili ya kuchukua abiria wengi ambao wanatoka Nyendui. Bwana Ticha Majani, niko maeneo ya Big Brother hapa maeneo ya Ubungo, Urafiki katikati hapa. Unavyoona hapa kama kawaida nilivyokuambia natembea tembea kwa ajili ya kupanua jiografia na kukuambia kwamba jiji la Dar es Salaam likoje. Jiji la Dar es Salaam bwana lina pilika pilika nyingi, watu wanatafuta riziki. Huku bwana watu watafuti watu, wanatafuta nini? Pesa. Kwa hiyo wewe ukija huku usianze kushangaa shangaa, ukishangaa unaliwa, au sio? Kwa hiyo mimi kama Ticha Majani nazunguka niko Big Brother hapa kwa wafanyabiashara kama unavyoona hapa, wanafanya biashara kwa utulivu, wanatafuta riziki. Kwa hiyo ukija Dar usifikiri kwamba hapa ndo kuna shamba la miogo, kuna ng'ombe, kuna nini. Hapa ni hela na watu wanaangaliwa tu. Utaongeaje na watu ili upate pesa, au sio? Karibu jijini Dar es Salaam ili uweze kufanya biashara, ushirikiane na watu vizuri na uweze kuongeza pato la nchi yetu. Yaani pato kubwa la nchi ya Tanzania linategemea wapi bwana? Dar es Salaam, au sio? Mikoa mingine kote kule kunategemea pato kubwa kutoka jijini Dar es Salaam. Na ndio maana kila mtu ndoto yake kubwa anawaza bwana, mimi niweze kwenda wapi? Dar es Salaam. Na akifika hapa Dar es Salaam, moyo wako unakuwa na amani kwa sababu anajua nitapata pesa. Kwa hiyo na wewe ukija hapa usiwe na aibu. Ukiwa na aibu Dar es Salaam utakosa pesa. Dar es Salaam watu wanakuja hapa hatuangaliani watu, tunaangalia hela iko wapi. Chapa kazi utapata hela nyingi, au sio?